Ni wakili anaitwa Muge. Ni mtoto ya marehemu Askofu Alexander Muge. He's the director of elections in DCP. Once Wakale wamejoin DCP, na nitakuja kuuza DCP, na mimi nawaambia hawa, nikisikiza hii UDA, wale wabunge wameshika. Hawa wanataka kuwatoa watapata shida kubwa sana, kwa sababu wale wameshika kila kitu na sioni wakipata tikiti. Mimi nataka kuambia wale wanataka kutoa hawa watu, kwa sababu pia tungetaka wabadilishwe, tupate wajumbe ambaye watatetea raia, wasikuwe ni praise and worship team ya William Ruto. Wachaguliwe wakuje watetee watu. When there is a problem waongee, watafutie hao maendeleo wawatetee. Mimi nawaambia hapa Kalenjin, DCP is your home. Wale wangetaka kuja mkuje, sisi tutakuwa na free and fair nomination, mtapata nafasi ya kugombea viti. Tayari hapo Narok tumeshinda kiti, na nilikuja hapo kutafuta kura na DCP ikapigiwa na jamii zote. Kuna watu walikuwa wanajaribu kusema ati DCP ni chama cha ukabila. DCP is a national party. Narok is cosmopolitan. Tumeshinda kiti hapo ya MCA. Tumekuja hapa Nairobi, Kariobangi North, again is cosmopolitan, tumeshinda kiti. Tumeenda mpaka Khwisero huko Western Kenya, pahali inaitwa Kisa East, tumeshinda kiti kwa Waluhya. DCP is a national party, na mimi nataka kuinvite jamii yetu ya Wakalenjin, don't put all your eggs in one basket. Kenya is a multi-party democracy. Mjaribu, wengine mkae kwa UDA, wale mtaweza. Wengine mkuje kwa DCP, wengine muende pahali ingine, mjaribu bahati yenu, mjitetee kwa Wakenya. And DCP is your home. Tayari the director of elections is a wakili Muge ako pale.
Okay, Riggy G, nikuulize bado tukiwa DCP bado. Ulinukuliwa ukisema kwamba mlienda harusi na gari ya mtu fulani. Mwishowe akachukua gari yake mkabaki tu. Hasa kuna chama chako cha DCP. Je, na umeongelea vizuri kwamba kuna vile umechanganya kidogo kusema rais, shida ya rais ni hao watu wachache ambao amewazingira. Je, kuna uwezekano leo DCP ifanye kazi na UDA?
Well, sijui, mambo ya siasa haijulikani. For now sisi tuko United Opposition na kazi yetu ni kutoa William Ruto aende nyumbani.
Hiyo ni agenda.
Hiyo ni agenda moja. Tukishamaliza turekebishe Kenya. Turudishe Kenya pahali Mwai Kibaki aliiwacha. Turekebishe uchumi, turudishe masomo, turudishe mambo ya afya, kila mtu apate nafasi ya kufanya biashara, tujenge barabara, tuunganishe stima, tuweke maji. For now sisi ni opponents ya William Ruto. So sioni saa hii tukifanya kazi na yeye na sisi tunataka kumtoa.
Wakikuja.
Unless yeye mwenyewe hataki kazi, anataka kuja ajiunge na sisi tuunde serikali pamoja.
Mheshimiwa, mlipochaguliwa na Mheshimiwa Rais William Ruto, ukasema kwamba mlipata coffers ya serikali kama haina pesa, na tatizo moja ambayo ni shida kubwa hadi hivi sasa Kenya ni shida ya madeni. Tunapozungumzia sasa, KRA inapokusanya pesa kwa kila shilingi 10, shilingi 7 inaenda kulipa madeni. Wewe ni baadhi ya viongozi kwa United Opposition. Wakenya labda wanataka kujua kwamba nyinyi mkipata nafasi kama United Opposition, ni nini hicho mnaenda kufanya ili kutatua hii shida ya deni ambayo pesa mingi ambayo inakusanywa na KRA inaenda kulipa madeni, pesa kidogo inabaki kufanya kazi ya maendeleo?
Tutang'ang'ana kwa kupunguza matumizi ambaye haina haja. Tunapoongea leo, pesa yote ya serikali inawekwa magunia kupewa watu pale State House na ingine iko hapa kwa Soprano. Juzi alikuja hapo Sagana State Lodge ameita watu 18,000. Kila mtu amepewa 5,000. That is 90 million. Hiyo si pesa yake ya mfuko ama ya mshahara, ni pesa ya umma. You know? Hii ingine imekuwa inazungushwa kanisa 100 million, 50 million kila siku, kila week rais anatumia almost 200 million. Pesa ya umma kuhonga watu kutafuta kura. Hiyo maneno tutaweka kikomo. Lakini ninasema ombi langu, vile nimeona rais hawezi simamisha kuhonga watu na kuwapatia pesa, hata hii Wakalenjin wakuja wakule, kwani hao ni watoto ya nani? Kwa sababu anabea wa Meru, anabea wa Kikuyu, anabea wa Luhya, anabea wa Jaluo. Sasa vile hatuwezi simamisha, yeye anaendelea kupeana. Na ndio nilimwambia hii watu ya mlima, hii pesa muende mkule, kwa sababu nikiwaambia wasikule tutakosana.
But Mheshimiwa,
So mimi nasema vile hii wizi inaendelea, pesa naibiwa kila pahali na kupewa watu. Hata hao Wakalenjin wakuja pia wakule.
But Mheshimiwa, if you come out,
Naelewa plan yako mheshimiwa, mikakati ipi ambayo mtaweza kutumia Kuhakikisha kwamba pesa mingi ya serikali ambayo imekusanywa isiende kulipa madeni, kwa sababu shida ya Kenya kwa sasa ni deni almost 13 trillion, mheshimiwa. So tuzungumzie tuelewe plan.
Madeni lazima tutalipa. Unajua madeni lazima tutalipa, na ile kidogo itabaki tuitumie vizuri, sio hii ya kuhonga wapiga kura. Ni kujaribu kumaliza barabara, ni kujaribu kupeana pesa ya capitation kwa mashule na kukosa kutumia hii pesa yote kwa siasa, kuweka mahema, kukomboa machopa. Umeona juzi naibu wa rais budget yake ya machopa na private jets ni karibu 350 million. Kila siku anatumia shilingi milioni 1 kutoka huko, kutoka huko kwenda huko. Hii mikutano inakuwa State House. Walimu waliitwa juzi hapo, walipewa pesa ikaenda mpaka the following day, kwa sababu walikuwa wanapewa na alphabetical order, na shule wanaenda kusomesha haina capitation, lakini mwalimu amepewa shilingi 10,000. Hiyo ndio.